Karibu tena kwenye mazungumzo yetu ya siku ya leo ya Jumamosi tarehe 20 Januari mwaka 2024. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Siku ya leo ya Jumamosi mwaka 2024, Mheshimiwa Rais mstaafu UHURU KENYATTA waliweza kushare the same podium na William Samoei Arap RUTO upande wa CONGO, mahala ambapo wote wawili walikuwa wamealikwa kuweza kuhudhuria hafla ya kuweza kumlisha kiapo Rais Felix Tshisekedi kama rais wa awamu ya pili wa upande wa CONGO. UHURU KENYATTA aliweza kuwasili mnamo siku ya Ijumaa jioni akiwa anatumia ndege la Uganda, kitu ambacho kiliweza kuzua joto hapa nchini kwa sababu UHURU KENYATTA hakuweza kuamini kutumia ndege za kiserikali. Alafu bwana William RUTO akatoka Uganda akaelekea upande wa CONGO siku ya Jumamosi akiwa ameandamana na kikosi kingi kabisa, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya by the way. Kwenye hizo picha, mtazamaji wangu, ni sura za kazi. President RUTO and UHURU KENYATTA share a sitting area during DRC President Tshisekedi's swearing in ceremony in Kinshasa. Aya, tuangalie hizo picha. UHURU KENYATTA amekaa nyuma kidogo, William RUTO akakaa mbele. But William RUTO amekunja sura. Just imagine, huyu ni rais ambaye yuko na miaka 58. UHURU KENYATTA ako na 62. Lakini bwana RUTO amekunja sura bwana, kama mtu mwenye ako na miaka 72. Mbona bwana RUTO ameweza kukunja sura hivi bwana? Ni kana kwamba hataki kumuona huyu UHURU KENYATTA. Hata kama angekuwa na uwezo angemfukuza UHURU KENYATTA kutoka kwa hiyo sherehe. Ha? Yaweza ikawa ni embarrassment aliweza kupata upande wa CONGO, kwa sababu kitu cha kwanza William RUTO ndiye aliweza kupata aibu kwa sababu UHURU KENYATTA aliweza kutembelea ndege ya Uganda Airlines kuelekea kule, kitu ambacho hata kutoka rubaa za kimataifa BBC wameweza kuuliza iwapo mambo ni mazuri hapa nchini kipindi ambapo rais mstaafu anatembelea ndege la Uganda Airlines, huku William RUTO akiwa anajienjoy kutembelea ndege za hapa nchini ambazo hata rais mstaafu UHURU KENYATTA ako entitled to. Ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, kipindi ambapo huyu William Samoei RUTO aliweza kuwasili, tuweza kuchambua kwa undani, aliweza kuingia na kikosi kingi kabisa, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya by the way. UKiangalia hapo hivyo mtazamaji wangu, William RUTO aliweza kuingia na mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi pamoja na kikosi chake. Na walking style nayo, yani unajihisi kabisa. Huku UHURU KENYATTA siku ya Ijumaa aliweza kuwasili, unaona ako yeye peke yake vizuri kabisa na walinzi wake, yani mtu mwenye ako composed vizuri kabisa akiwa anatumia ndege la Uganda Airlines, mtazamaji wangu. Lakini kitu ambacho kimeweza kuvuta umakini wa Wakenya, na Wakenya wengi walikuwa wanangojea kuweza kuona jinsi ambavyo viongozi hawa wangereact baada ya kuweza kupatana upande wa CONGO, haswa baada ya utawala huu wa William RUTO kuweza kumhumiliate rais mstaafu UHURU KENYATTA kila saa, kila wakati wanapopata nafasi. Anyway, nataka niweze kukuchezea kanda jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Chukua sekunde yako moja uweze kuiangalia, alafu nikueleze mbona viongozi hao wawili hawakukuwa wanataka kuweza kuonana uso kwa uso.
Safi, nadhani umeweza kuona jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Kila mtu ana mind business yake, lakini Bwana Ruto bwana amekunja sura. Yaani nimekuambia angekuwa na uwezo angemtimua UHURU KENYATTA kutoka kwa hiyo ziara ya Kinshasa. Lakini kutokana na kwamba ni rais wa Kinshasa, Kongo aliweza kumwalika, Bwana Ruto hana uwezo. Je, unahisi ni kwa nini viongozi hawa wawili hawakuwa wanataka kuonana kabisa? Ha? Waliweza kukaa some distances. Mpaka yani cameraman akaweza kuzoom vizuri kabisa aweze kutuonyesha jinsi ambavyo hali halisi ilikuwa. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo nikukaribishe, nikuombe mtazamaji wangu, ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali piga subscription. Kama wewe ni mgeni vile vile, like video, turn on notification bell. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3. Unahisi ni kwa nini hii mood iliweza kuonekana ya kila mtu akiwa amefura bwana? Lakini mtu ambaye alikuwa amefura tena zaidi ni Bwana William Ruto. Just imagine mtu ambaye anafaa kuleta peace. Huyu ni rais ambaye yuko mamlakani, anafaa kuleta peace. Hata kipindi ambapo rais mstaafu Daniel Moi aliweza kutoka mamlakani, hatukukuwa tunaona Kibaki akimfanyia haya. Kibaki alikuwa anamsalimia vizuri, walikuwa wanafurahi. Hata kipindi ambapo UHURU KENYATTA aliweza kuingia mamlakani, Mwai Kibaki akatoka. Mwai Kibaki walikuwa na uhusiano mzuri na UHURU KENYATTA, and there is no single day tuliweza kusikia UHURU KENYATTA akimtusi Mwai Kibaki. Lakini utawala huu tukianzia MCA mpaka president wanamtusi rais mstaafu. Sababu ya kwanza ambayo viongozi hawa iliweza kusababisha hawakukuwa wanataka kuonana, Bwana William Ruto aliweza kupata aibu, aibu kubwa ulimwenguni. Aibu kubwa ulimwenguni. Aibu gani mtazamaji wangu? Sasa au comes sasa yeye amesit comfortably kipindi ambapo ameelekea kule akitumia Kenya Air Force. Alafu rais mstaafu mwenye yako yeye mwenye hata yeye ameweza kukuwa entitled kutumia Kenya Air Force ananyimwa, anatumia Uganda Airlines kuelekea upande wa Congo. Hicho kitu kimeweza kumuuma Bwana Ruto, aibu imeweza kumuingia. Hata BBC nimekuambia imemulika, wanauliza kwani hao viongozi wawili hawapatani? Ni nini kinaendelea nchini Kenya? Kipindi ambapo rais mstaafu anatembelea ndege la Uganda Airlines, huko William Ruto akitembelea ndege ya Kenya Air Force, na hao wote walikuwa ni viongozi ama wote ni viongozi wa hapa nchini. So sababu ya kwanza, Bwana Ruto aliweza kupata embarrassment. Na niona mtazamaji wangu, sababu ya pili ambayo iliweza kuleta hii muda ambao umeweza kuiona hapa, ukiweza kuangalia Kenya Kwanza wamekuwa wakimtusi rais mstaafu sana sana. Hata rais mwenyewe ambaye yuko mamlakani amekuwa akimtusi rais mstaafu UHURU KENYATTA akisema oh, yeye ndiye aliweza kuharibu uchumi, yeye ndiye aliweza kukopa madeni mengi kabisa akaweza kuingisha utawala huu ama akaweza kuingisha taifa hili kwenye shimo. Anamtusi UHURU KENYATTA, oh, aliweza kupora pesa akachukua nyumbani kwake. Sasa mtazamaji wangu, wewe mtu akiwa amekutusi alafu mpatane na yule mtu ambaye anakutusi, mudi itakuwaje? Wewe utajifanya mjinga uweza kusalimia yule mtu? Na yule mtu ambaye anakutusi pia aliweza kuona aibu. Hii ni aibu ambayo Bwana Ruto ameweza kuona kwa sababu wamepatana na yule mtu ambaye amekuwa akitusi, yule mtu ambaye amekuwa akilaumu kwamba aliweza kuharibu uchumi, yule mtu ambaye amekuwa akilaumu kwamba aliweza kukopa madeni mengi. Hiyo ndio sababu ya pili. Na nielewe mtazamaji wangu, hiyo ndio sababu ya pili kwamba hawa viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakimtusi UHURU KENYATTA. Na nielewa, wamekuwa wakimtusi UHURU KENYATTA na hakuna siku ambayo inaonekana kwamba watakuja kupatana vizuri. Aidha mtu aweze kutoka nje ya Kenya ndiye aweze kuwaelewanisha. Kwa sababu utawala wa Kenya Kwanza wakitaka kubaki maarufu na wakitaka waendelee kupendwa lazima waweze kumtusi UHURU KENYATTA. Huku UHURU KENYATTA yeye akiwa ametulia kwake ana mind his own business. Hiyo ndio sababu ya pili.
Kwamba kutokana na yale matusi ambayo wamekuwa wakielekeza kuelekea kwa UHURU Kenyatta, William Ruto hawataweza kupatana kabisa. Na nielewe mtazamaji wangu. Sababu ya tatu, uhusiano mzuri ya hawa viongozi inaonekana kwamba haupo kabisa. Uhusiano mzuri baina ya hawa viongozi wawili inaonekana kwamba uliweza kuvunjika kitambo. Na nielewa, uhusiano wa viongozi wawili uliweza kuvunjika kitambo, and that's why ukiweza kuona kila mtu alikuwa anaangalia tu kivyake. UHURU KENYATTA hataki amwangalie William Ruto, na William Ruto amekaa kule mbele tu amemind his own business kwenda huko huko, hataki kumuona. Hata William Ruto jinsi ambavyo anaendesha taifa la Kenya, uchumi umeweza kuharibika, itakuwa ni aibu sana akimkuta mtu mwenye alikuwa ameunda uchumi umekuwa. Jinsi ambavyo ameweza kuharibu uchumi huu wa Kenya na kuweza kuuzika akiwa analeta taxes mpya, itakuwa ni embarrassment kabisa kumweza kumpata yule mtu ambaye alikuwa ameunda uchumi, ameunda taifa la Kenya limekuwa sawa, alafu yeye ameweza kulizika. Kwa sababu atakuwa anamwangalia tu hivi anasema he he, yani huyu ni yule mtu mwenye alikuwa ameunda uchumi na mimi ndio nimeweza kuharibu, tunapatana hivi, sitakuwa ni embarrassment. Anyway, what is your take? Hawa viongozi wawili kweli watakuja kupatana, mtazamaji wangu? Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.